MSUKWA. MSUKWA. MSUKWA.
Wewe Kibua.
Beba.
Nimefika muda mrefu, mamako yuko wapi? Ah, unielewi. Nimekwambia nimekuja muda mrefu hapa, mamako yuko wapi?
Mama kaenda kwa bibi.
Kaenda wapi? Ina maana kila ninachomweleza nielewi, si ndio? Sasa sikiliza. Namfuata huko huko.
Mwanangu, kama unavyonijua mimi ndio kubwa la maadui. Ilibakia kidogo hivi mwenyekiti haribu kila kitu.
Kwa hiyo mama, ilikuwaje?
Si unajua mimi ndio kubwa la maadui. Nimemchafua mwenyekiti. Nimemchafua, ana ugonjwa wa ukimwi. Maana Tana angeenda nyumbani kwake angejua ukweli wote.
Ndio kabisa, ndio kabisa. Ama kweli mama wewe ni kiboko. Basi na mimi nakazia hapo hapo.
Eh?
Nitaenda nitagongelea msumari kwamba mwenyekiti kaathirika, malaya na ana magonjwa ya zinaa. Ili tu tumchafue.
Mwanangu, ndio maana wewe mimi nakupenda. Wewe ni ndio maana nakwambia wewe ni jembe kabisa. Lakini sasa mwanangu, vipi unaendeleaje sasa hivi? Miguu nini?
Hivi afadhali kidogo mama. Ila sema kuna muda miguu inachoma choma.
Dawa ile ikusaidia sana. Sasa nataka niende kwa mganga Kipua, nijue kwamba hili swala limekaaje. Sasa nitakaporudi nitakupa mrejesho wote.
Sawa, hamna shida.
Mama, mimi hili swala siwezi kulifumbia macho kabisa, kwa sababu una watoto wawili tu, alafu papo hapo familia haielewani na inasababisha hivyo ni mjomba wao. Kwa hiyo mama, ili jambo mimi siwezi kulifumbia macho.
Sawa mwanangu, umezungumza jambo muhimu sana. Ukiangalia adhabu niliyoipata kumzaa Pablo, sikutegemea kama yatatokea hivi. Lakini nashukuru mama, kukupata wewe utakuwa mwokozi wetu kwa familia yetu.
Mama, ukiachana na uzazi wa Pablo, mimi umenisaidia sana. Wakati najifungua ile mwanangu Kibua, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumshika kwenye mikono yako. Kwa hiyo mimi siwezi kumsapoti mume wangu na kukudharau wewe. Iko kitu ambacho hakiwezekani.
Kweli nashukuru hali anavyonidharau Pablo kama sio mamake. Lakini kukupata wewe nashukuru, labda ndoa yako inaweza ikakamilika au ikaweza ikakaa vizuri kutokana na wewe mwenyewe ulivyokuwa na msimamo. Pablo ananidharau kama sio mama yake. Na kweli Pablo nikiangalia kwa maisha tunaoishi, hata mtu wa pembeni hawezi akajua kama mimi mama yake. Lakini nashukuru mama, Mungu akupe moyo mwepesi na uweze kutukutanisha na Pablo ili tuishi kama mtu na mwanawe.
Mimi naomba niende. Tutaonana siku nyingine.
Nakutakia safari njema.
Sawa mama.
Mke wangu. Emi.
Karibu mume wangu.
Nilipotoka hapa kuna ugeni ulifika hapa kwangu.
Ndiyo, alikuja mjomba. Pia leo ilikuwa kama siku njema sana kwangu. Maana mjomba sio kawaida sana kwenda kutembea kwenye majumba ya watu. Ila leo kaja kunitembelea na kaniambia amenikumbuka sana. Kiukweli nimefurahi mume wangu.
Na alipokuja alikuomba maji.
Ndiyo. Kwa hiyo unataka kuniambia yote mjomba amekwambia? Kwani nimeamini mjomba hana siri. Mara hii amekuhadithia yote.
Sawa. Nakuja.
Mganga Kipua, mimi nimekuja kitofauti kabisa. Kwanza nataka kujua vipi kuhusu Kitufe, maana sioni dalili yoyote ya kuumwa, matokeo yake tunaumwa sisi. Halafu kuna mtu nataka tumzibe mdomo. Na lingine nataka kujua juu ya mwanangu, maana mwanangu miguu inamuuma sana. Ili limekaaje mganga Kipua?
Oh, mizimu ya babu we, mizimu ya bibi we, oh, mizimu ya babu we.
Mamsekwa, ngoja tucheki, tuangalie kwenye mizimu, alafu nikupe jibu ya maswali yako yote.
Oh, mizimu ya babu we, mizimu ya bibi we, oh, mizimu ya babu we, mizimu ya bibi we, kimweli we, kimweli, kimweli. Ah.
Mamsekwa, nikiangalia Kitufe mwepesi sana, tena mwepesi mno, ila tu kuna masharti ambayo umekosea.
We mwanamke, muda si mrefu natoka nyumbani na sijakukuta. Unatokea wapi muda huu?
Nimetoka kwa mama.
Wewe nilikwambia nini kuhusu mama?
Ndio maana Kitufe hajazulika.
Kivipi?
Mamsekwa, kipindi nilipokuambia ukachukua unyayo au kuchukua unyayo wa Kitufe, ulichukua unyayo wa mwanao, na ndio maana Kimweli amenionyesha yote. Wewe ndio ulikosea masharti, na ndio maana kazulika mwanao.
Mganga Kipua, si kweli. Kwa mikono hii, huu mkono huu nilihakikisha kabisa ninachukua unyayo wa Kitufe. Sasa leo unaniambia nilichukua unyayo wa Msekwa. Hili limekaaje?
Nilikwambia nini kuhusu kwenda kwa mama?
Mume wangu, mamako wewe ndo mamangu mimi. Na isitoshe mimi nilikuwa sijisikii vizuri leo. Nilienda kwa mama nipate dawa ya chango.
Nilishakwambia yule ni mamangu mimi. Wewe hakuhusu. Mbona unajipendekeza vile?
Mamako wewe ndo mamangu mimi. Na usijisahau, mimi ni mke wako wa ndoa. Na wala siwezi kumwekea chuki yoyote ile. Alafu mimi wakati najifungua yeye ndo alikuwa msaada wangu mkubwa. Kwa mimi siwezi kumwekea chuki aina yoyote ile. Yaani siwezi kumdharau kabisa. Utanisamee kwa hilo.
Nikimalizana na Kigobora, kituo kinachofuata ni cha kwako. Kumbe naishi na joka kubwa ndani ya nyumba yangu. Dawa yako inachemka.
Kwa mkono huu.
Oh, mizimu ya babu we, mizimu ya bibi eh.
Msekwa, Kimweli hajawahi kudanganya hata siku moja. Anachokizungumza ni cha ukweli. Wakati unakwenda kuchukua unyayo wa Kitufe, ule au kuwa unyayo wa Kitufe, ulichukua unyayo wa Msekwa, na ndio maana mwanao alizulika. Ila kwa vile umeleta swala la mwanao hapa, cha muhimu inabidi tumtibu mwanao kwanza apone, alafu mambo mengine yataendelea.
Sawa.
Oh, mizimu ya babi mizimu ya babu Kimwali we, Kimwali, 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 Kimwali. Yeah. Yeah.
Msekwa, kuna dawa nitakupatia. Hiyo dawa nitakayokupa utakwenda kumpatia mwanao. Hakikisha unampaka kwenye miguu yake. Endapo ukifanikiwa kufanya hivyo, mwanao atarudi katika hali yake. Na kuhusu swala la mwenyekiti, hilo jambo dogo sana. Yule ni mtoto mdogo sana, naweza nikampiga jini mwasho, alafu akawashwa mwili mzima, alafu akataka sisi tumkune na tutamkuna. Hilo tuachie sisi Mamsekwa.
Sawa. Lakini hata hivyo mganga Kipua, mimi ninachoomba nipe kwanza dawa ya huyu mwanangu nikampake, alafu swala la mwenyekiti tutakuja tutalishughulikia.
Imeisha Mamsekwa.
Au sio?
Sasa kwa vile hapa tumekuja tambikoni, twende kilingeni nikakupatie dawa.
Ah, sawa.
Oh, mizimu ya bibi eh.
Sawa.
Mwinula, ninakutuma uende kwa Gungurugwa. Amekuja nyumbani kwangu Gungurugwa na kuchukua nyayo ya mke wangu. Ana dhamira mbaya ya kutekeza familia yangu na kumwangamiza mke wangu. Sasa ninakutuma Mwinula, nenda kwa Gungurugwa, nenda kavuta uchawi wowote alionuia. Hata kama kuna uchawi alizamilia kuniumiza mimi au kuiangamiza familia yangu, nisiwe na mafanikio katika maisha yangu, nisiwe na mafanikio katika kazi zangu, nisiwe na mafanikio katika shughuli zangu za makazi. Toa takataka zote. Naamini kabisa wewe ndio kiboko ya wachawi. Mwinula, nenda kafanya kazi yako.
Safi sana Mwinula, umefanya kazi nzuri sana. Naamini wewe ndio kiboko ya wachawi, kiboko ya vigwagula, kiboko ya wapuuzi, watembea uchi usiku.
Nilipata taarifa kwamba mwenyekiti amekutongoza. Je, ni kweli? Na kama ni kweli, mimi nakushauri mwenyekiti, katika watu malaya hapa kijijini, mwenyekiti namba 1. Na sio malaya tu, ana magonjwa ya zinaa. Na nia na madhumuni yake mabinti wote hapa kijijini kuwaambukiza. Kwa hiyo kama amekutongoza na umemkubali, dada yangu, mimi kama mdogo wako nakushauri ni bora ukatae mapema.
Hujakutana na baba?
Nimekutana naye, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi?
Asante Mungu, bora tu amerudi mwanangu.
Kuna nini kwani?
Baba aliondoka hapa amefura hasira na akasema anakufuata huko huko kwa bibi.
Usijali binti yangu. Mimi nimekutana naye na kikubwa nimemwambia tu ukweli. Alafu isitoshe yule ni mama yake. Si unanielewa? Haiwezekani sisi tukagombana naye endapo kwa ugomvi wao wao. Alafu yule ni bibi yako. Na unapoelekea lazima tunahitaji msaada mkubwa sana kwa bibi yako.
Kwanza nashukuru sana kwa ushauri mdogo wangu. Mimi nimewaelewa. Na mwenyekiti mimi hakunitongoza. Lakini alikuwa anaonyesha dalili zote kabisa. Lakini siwezi kumkubali, mimi nampenda mume wangu.
Sasa mume wako na huyo mwenyekiti wana kasoro gani?
Msekwa, nakuheshimu sana. Naomba usivunje hiyo heshima.
Mimi nimeongea tu kwa utani. Hata sikuwa namaanisha. Hivi dada, kwa hali ya baba unavyoiona, atapona kweli?
Hebu usimtabirie mtu mabaya. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona.
Ni kuomba Mungu tu, maana hali yake.
Unavyofikia nani wewe wa kukufunda? Nani atakuweka mkoleni mwanangu bila msaada wa bibi yako?
Ni kweli mama, lazima awepo bibi ili kuniweka sawa.
Kwa hiyo usijali mwanangu, mimi nishaenda, nimerudi, niko salama sana. Sawa. Acha kwanza nikapumzike, sawa?
Sawa, maana mimi nilijua kitawaka leo.
Hamna, usijali.
Haya mama.
Mjomba, una nini?
Mjomba, hapo unavyoona mikono hii inaniwaka moto mjomba.
Umefanya kitu gani sasa mjomba mpaka unatetemeka hivi?
Mjomba, nilikuwa najaribu kufanya uchawi ili kumuua mke mdogo wa Kigobora mjomba.
Womirasia tate ya